Na wengine kama anavyotaja Ibn Qayyim rahimahullah, ahwali za hawa watu walikuwa waimbaji wengine, huku yuafa huku yuwaimba. Kwani hakujafa watu waimba? Ameshika gita jamaa apiga yeye paka yuenda yeye huyo yuenda na gita lake huyo, maa salama, suul khatima, yuwafa katika kifo kibovu kabisa, huku apiga gita. Muislamu piga gita li huyo, maa salama, shakwenda kunani kunani, ashakufa. Na wengine waondoka duniani wasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wasoma Qur'an, asoma Qur'an yuanguka yuwafia pale. Na wengine wafa katika swala, wakati anapomsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amrisha roho yake achukuliwa akiwa sajid. Na wengine wafariki baada ya kumaliza swala tu, kutoa salamu hapo hapo yuanguka chini yafariki, aishia katika amali njema. Na wengine wamefunga, wakati wa iftari yuanza kufuturu tu, yuanguka pale pale yafariki, ama amefunga afariki, aishi katika amal salih, kwa sababu aliishi maisha yake katika hali kama hiyo. Sasa namna unavyoishi maisha yako ndivyo utakavyokufia. Ikiwa uliishi maisha yako katika mambo ya kipuzi, ya kipumbavu, wewe umekaa, wengine wapende nitumie neno pumbavu, sasa sijui mimi neno lingine la Kiswahili lipi kama hili. Kiarabu wasema safihi, ama kama Kiswahili safihi sawa. Haya, maanake kila mtu usamsikia, wajua lile neno upumbavu silitumie lile. Sasa mtanisaidia nyinyi, ni hilo hilo tu. Kama wewe umo ndio utaona dhiki, lakini mtu asikiliza mziki yuwalala, ameweka debe bubu bubu ndio yuwalala huyo, mpaka usingizi wamchukua kwambia da, mimi nikisikiza yale madebe ulala vizuri. Hujalala vizuri, shetani akuchezea wewe. Alafu huyu eti atarajia akifikiwa na mauti aseme la ilaha illallah. Usemi la ilaha illallah, utasema bu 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 mpaka ufe. Utakufa na bubu zako hizo. Yaani kuna watu wafa vifo vibaya sana.